Sema Mungu ainuliwe sana. Wapendwa wasikilizaji, kama vile tuko hapa siku ya leo na kushukuru wanayetazama katika mafundisho haya, kwa sababu najua ya kwamba Mungu ako na mpango mwema juu ya maisha yako na juu ya maisha yangu siku ya leo. Asubuhi ya leo nataka kama Jumapili nzuri, nataka kuzungumza habari ya kumtumainia Bwana. Kawaida tumeona nchi yetu imekuwa na mambo mengi yale yamekuwako, lakini sasa mimi nataka kuzungumza kuhusu habari ya kumtumainia Bwana wetu, na kama vile katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 13 au Second Chronicles 13 inazungumza kuhusu hali ya mtu ambaye anaitwa Yeroboamu na Abija. Yeroboamu alipokuwa anatawala alikuwa ameleta vita kati ya Abija ambaye Abiya alikuwa anamtumainia Bwana na Yeroboamu alitumainia miungu. Biblia inasema na kwamba alipanga majeshi yake 400,000 ili aweze 800,000 Yeroboamu ili aweze kupigana na Abija, lakini Abija alikuwa na askari 400 peke yake, lakini Abiya akamtumainia Bwana kwa sababu Yeroboamu alitembea katika kiburi chake. Aliona kwamba askari wake wengi, maana kuna askari 800 watampigania. Na Biblia inasema ukisoma kutoka hiyo mstari wa 9 inasema vizuri sana, na inaweza somea wewe mstari huo. Inasema, je, hamkufukuza makuhani wa Bwana wana wa Haruni na Walawi, mkajifanyia makuhani kama mfanyavyo watu wa nchi nyingine, hata wafanyavyo watu wa nchi zingine, hata yeyote ajaye kujifanyia wakafu na dama za kondoo waume 7 aweza kuwa kuhani wa hiyo isiyo miungu. Lakini sisi Bwana ndiye Mungu wetu, wala sisi hatukumuacha tena. Tunao makuhani wamtumikiao Bwana, wana wa Haruni na Walawi wa kazi yao, nao humtolea Bwana kila asubuhi na kila jioni sadaka za kuteketezwa na kufukiza uvumba wa manukato, mikate ya onyesho pia kuiweka kwa taratibu yake juu ya meza takatifu na kinara cha madhabahu chenye taa zake kuwaka kila jioni, kwa maana sisi twayalinda malinzi ya Bwana Mungu wetu, bali ninyi mmemuacha. Biblia unaona hapo inasema na kwamba Abiya alikuwa mtu ambaye alikuwa amemtumainia Bwana, na anaambia Yeroboamu kwamba wewe uliwafukuza manabii wa Mungu na ukafukuza makuhani ili kwamba mjifanyie dama na mjitafutie makuhani watakao watawala kama mataifa, kwa sababu kuna watu wanaotafuta makuhani wao wawaambiage yale maneno wanayopenda. Hawataki kukemea dhambi, hawataki kuambia watu walipenti ama watubu kama wakati kama huu, bali kila wakati ni kuambia watu mtabarikiwa na mtainuliwa. Na Mungu anapotazama nchi yetu anaona dhambi, anaona watu wanatembea uchi, anaona kanisa watu wamegeukiana, kila mtu na mwingine wanapigana, wanakosana, kwa sababu hakuna upendo ndani ya nyumba la Bwana. Na hivyo inaleta ghadhabu ya Mungu ishuke katika dunia ili watu wote waweze kukubali kumgeukia Mungu. Biblia inasema na kwamba Yeroboamu alipotazama aliona askari wake 800 na alifukuza mpaka manabii akawaambia makuhani, tokeni, hatutaki nyinyi, kwa sababu wale makuhani walikuwa wa ukoo wa Haruni ambaye walikuwa wanasimama kwa ibada ya Mungu kama vile inavyohitajika. Walikuwa wanakemea madhambi zote ambazo zingepatikana katika nchi au katika dunia, lakini wale wote wakafukuzwa, wakajitafutia wale ambao watakuwa wanawaambia mambo ya kufurahisha roho zao. Na hivyo sababu hata waleo watu tumetafuta manabii wetu watuambiage mambo yale mazuri. Hatutaki mtu ambaye anakemea dhambi, hatutaki mtu anatuambia tunatembea makosa, tunataka mtu anatuambia tunatenda mema. Lakini msikilizaji wake Bwana, siku ya leo na siku ya leo nina ujumbe juu ya maisha yako ya kwamba ni vyema kubali kugeukia Bwana, ni vyema uachane na njia zote mbaya, ni vyema ugeuke katika mienendo yako ili Mungu apate nafasi ndani ya maisha yako. Wakati na muda huu hakuna pengine utatazama daktari, lakini daktari yenyewe anagojeka, anakosa pa kwenda. Sasa ni wewe Mwenyewe ujue la kwamba hakuna mwingine wa kutazamia ila ni Mungu peke yake ambaye tunafaa kumtazamia. Tusitafute kuhani ambaye atatuambia mapenzi yetu. Acheni tutafute kuhani atakayetukemea, atakayekataa dhambi, atakayeturekebisha, tukae kama vile Mungu wetu alivyo, na ndiposa tuweze kubarikiwa na kupata wakati kama huu maisha yaliyo mema katika ufalme wa Mungu. Kumbuka la kwamba corona virus inatajwa katika mataifa. Hii si ugonjwa ya kutishia, hii ni ugonjwa wa kawaida, hii ni pepo ya kawaida na inaweza kemewa katika madhabahu. Lakini kile kitu kiko ni nini? Imeinuliwa kuliko Mungu. Hata mataifa inainua korona kuliko Mungu kwa sababu wanaona korona inafaa korona ivugishe kanisa, lakini korona haifai kuinuliwa. Korona ni kama kansa, korona ni kama TB, ni kama magonjwa mengine inayokujaga. Hata ukimwi ulipokuja watu walikuwa wanajivuga kama vile wanajivuga juu ya korona siku ya leo, na watu wote waliogopa na hakuna mtu angelitaka kuzungumza na mtu aliye na ukimwi, lakini hatukuvuga makanisa kwa sababu imekuja. Kwa hivyo wapendwa wake Bwana, nataka niwashauri siku ya leo, kuvuga kanisa sio suluhisho, kukosa kwenda kanisa sio suluhisho la kuzuia kifo, lakini kwenda kanisa ni kwenda na kuripenti na kujiweka mbele za Mungu ili dhambi zako ziondolewe, ndipo zipatikane na mawaa ambaye iko dunia siku ya leo. Jambo ningelitaka kuambia na kukuonya msikilizaji, achana na kila dhambi, achana na kila njia ambaye haipendezi Mungu. Kama unatembea njia ambaye ni za uzinifu, usharati, mambo maovu, machuki, chuki kuchukia wenzako, chuki kanisani, fitina, wazee wa kanisa na nini kupigana, acheneni, ondoeni hayo mambo, leteni Mungu ndani ya madhabahu. Mumepoteza Mungu katika madhabahu kwa sababu ya kunajisi madhabahu yake. Acha turegeshe Mungu mahali pake, tukikemea kila dhambi, tukikataa sio watu waje ili tupate hela. Hatuko kuitwa ni Mungu tutafute hela, tuliitwa ni Mungu tutafute kondoo zilizopotea katika jina la Yesu. Amen. Bwana awabariki na watende mambo mazuri. Nataka nitutazame hiyo mstari, nasema na kwamba Abia akasema sisi tunamtumainia Mungu. Mpendwa Mkristo, nawe siku ya leo mtumainie Bwana. Hapana tumainia daktari, hapana tumainia maski, hapana tumainia kuoga, tumainia Bwana, maana walio wake Bwana hawataaibika na Mungu atakuwa pamoja nao. Ni vyema tuelewe Wakristo wake Bwana ya kwamba siku ya leo Mungu ametuweka kwenye mizani, aone ni yetu tunainua au tunainua korona. Korona hakuna kitu inatufanyia, lakini Mungu wetu ndio tunafaa tujimkimbilie. Abia alipokimbilia Mungu na akakaa na Mungu, alikuwa na askari 400 na Jeroboamu alikuwa na askari 800 wa vita. Biblia inasema wale shujaa, wale wajasiri, wale walikuwa wamefundishwa kupiga uta, kutupa mawe, katika hali zote walikuwa wapiganaji hodari 800. Ukiangalia kwa hivyo walikuwa wanaweza kila mtu askari wa Abia angelipigwa ni askari wawili ambao walikuwa ni wa Jeroboamu. Lakini Biblia inasema kwa sababu Abia alimtumainia Bwana Mungu wake, alikaribisha madhabahuni mwake, akaambia makuhani, mukae katika madhabahu, tutoe dhabihu ya Mungu katika madhabahu ili kwamba Mungu wetu atushindanie. Na Biblia inasema hapa na kwamba akawafukuza, akawaua wote, akaua askari wote 500 na wale wengine aliwakibisha akiwaangamiza. Kwa nini afanye hivyo? Kwa sababu alikuwa na Mungu wake. Mkristo wa Bwana, usipokuwa na Mungu hakuna mahali unaenda. Hata wewe uwe ni nani, hata uwe ni nani, korona haijui masomo yako, korona haijui wewe ni nani, korona haijui ufalme wako. Tunaona mpaka wafalme wakisema imeshindikana, endeni kwa Mungu wenu. Na hivyo kama vile tunaona hata Italy, mfalme alisema, prime minister wa Italy akasema sasa imeshindikana, endeni mkatafute Mungu wenu. Na sisi siku ya leo ni wakati wetu tuombe Mungu atusaidie, tuende kutafuta Mungu wetu, tuombe hata serikali yetu iwape ruhusa watu waingie ndani ya nyumba la Bwana, kwa maana kwa Mungu hawezi kushikwa ni korona. Kwa Mungu sio kuna korona, kwa Mungu kuna uponyaji. Mungu hawezi kuweka watu wake Katika kambi ya kumalizika, lakini Mungu anakusanya watu wake ili kuwahifadhi. Kwa hivyo ndani ya nyumba la Mungu usidanganyike Mkristo, hakuna mahali ndani ya nyumba ya Mungu korona inaweza pata nafasi, na ikiwa itapata nafasi korona katika nyumba ya Mungu ni kumaanisha basi hakuna Mungu. Na kwa hivyo mimi tunajua la kwamba kuna Mungu aliye na uweza na ako na nguvu, na sio sisi peke yetu wa Kristo, hata shetani anajua kuna Mungu anayesimama na abudiwa. Wacha nikuambie siku ya leo, maneno ya kupiga kanisa lisomwe, maneno ya kupiga watu waende madhabahuni, hii sio kwamba ni Mungu anatawala. Hapa kuna siri ambaye ni ya shetani, kwa sababu Mungu anafaa tafutwe wakati ule kuko na shida. Mungu si wakati wa starehe, Mungu ni wakati kuna shida. Abiya alililia Mungu kwa sababu ya hii vita, kwa sababu alijua la kwamba Mungu anatakiwa wakati kuna hatari, na tuliingia kwa Mungu ili atusaidiage. Wapendwa wake Bwana, hatukuingia kwa Mungu tusaidiagwe ni mawazo yetu, hatukuingia kwa Mungu tusaidiagwe ni nguvu zetu. Tuliingia kwa Mungu kama mwanamke anapoolewa anaendaga kwa Bwana, maana yeye mwenyewe hana uwezo wa kujisaidia ili asaidiwe na yule bwana wake. Nasi tuliingia kwa Mungu akawa Bwana wetu Yesu Kristo ili kwamba atusaidie. Na janga kama hili ndio yeye pekee tunafaa tumtumainie. Tuache kutumainia maneno ya uongo, tuache kutiana moyo, ili tutakaa kwa nyumba, tutakaa wapi? Wale wenye ukoma wane, kumbuka katika kitabu cha Wafalme wa Pili 7 Biblia inasema wale wenye ukoma wane walisema tukirudi kwa mji tutakufa, tukirudi kijijini tutakufa, maana watu katika kijiji wanakufa na njaa. Amen. Tukirudi tutakufa na njaa. Lakini wakasema badala ya tukae hapa, twende kwa jeshi la Washemi tuwaendee, wakituhifadhi ni sawa, wakituua ni sawa. Nasi jameni, acheni tuende kwa nyumba ya Mungu. Mungu akituhifadhi ni sawa. Hili wafu ambao katika Bwana, Biblia ndio inavyosema. Kwa nini tunakubali tuve?